Ndugu zangu, jana nilisikitishwa sana na kauli za kebehi, kauli za kishetani za kukebehi damu za watu waliouawa na wahalifu, huku aliyekuwa akikebehi hayo akiwa miongoni mwa institution ambayo wahalifu waliofanya mauaji hayo walitoka au walisadikiwa kuwa walitoka huko au walitumwa kutoka huko. Ndugu zangu, miaka kama 8 iliyopita kulifanyika mkutano Arusha wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia, Chadema. Mkutano huo ulisimamiwa na mwenyekiti wa chama taifa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Wakati mkutano ukimalizika malizika, walipigwa na mabomu na kupigwa na risasi za moto, wakapoteza maisha watu kadhaa. Jana namsikia shetani mmoja, mtu mwovu sana, mwenye njaa kichwani, tumboni na rohoni, Peter Msigwa, ati akiwa miongoni mwa wale ambapo wahuni na mauaji hao walitokea, analaumu wale ambao walifanyiwa uhuni ule. Yaani anataka Watanzania wamuone mwenye akili akiwa anamlaumu mwenyekiti wa Chadema ati yuko responsible kupigwa mabomu, ati yuko responsible kufanya mkutano wa kisiasa sawasawa na katiba ya Tanzania na haki ya kikatiba ya Tanzania, na anapigwa mabomu alafu analaumiwa yeye aliyepigwa mabomu, wakati anayemlaumu akiwa na miongoni mwa wale ambao wapiga mabomu wanatoka kwao. Wonders shall never end. Alafu mtu kama huyu anajiita mchungaji. This nonsense one day will cause trouble in Tanzania. Huu upumbavu wa namna hii ukiachwa uendelee, watu watafikiri kumwaga damu za watu ni halali, and it's not okay.